Yaani mimi nikimwona yule mpaka nywele zinasisimuka. Una mapepo basi. Kwani nywele zisisimuke? Nikimwona yule, kwa kweli mpaka nasikia kichefuchefu. Una mimba ya dhambi. Haiwezekani ukawa na kichefuchefu hivi hivi. Una mimba ya dhambi. Amen. Mwana wa Mungu, sifa ya kuitwa mwana wa Mungu, yani pana gharama. Kuna vitu vitakukosti, kuna vitu nafsi yako itakataa, lakini inabidi uilazimishe, uiambie kama tumeamua kwenda mbinguni, hiki no. Amen. Sasa wewe una kinyongo mpaka ukisikia mume wako anampa kitenge, anasema hivi vitenge tumpelekee mama mkwe. Nani mama? Unachukia. Yaani hutaki mume wako apeleke vitenge kwa mama yake. Hutaki mume wako atume hela kwa mama yake. Mdomo uko hapa. Halafu huyu unamuita sweet honey. Sasa unafikiri kuna asali inatengenezwa kirahisi? Kamuulize nyuki mpaka ameitengeneza asali, matirio aliyotumia. Akikusimulia nyuki matirio aliyotumia, utaachana na asali. Lakini alienda kusikotakiwa ili wewe upate asali, unajilamba. Unajilamba wakati asali ilikotolewa. Au niseme utaenda kumwaga na ulio yaka nyumbani. Lakini nyuki alikubali kupita kwenye yale maeneo ili wewe ujilambe. Huyo mumeo unamuita honey, sweetie, nini? Muulize mama yake alikompata. Muulize mama yake alivyokomaa naye. Yawezekana hilo ni mume lako, si unaliona leo litanashati. Wakati wa utoto limehalisha hilo. Mama amepambana nalo. Anafua naandika, anafua naandika, mara mgongoni, mara wapi. Analala wakati mwingine anaamuka tapatapa, anaamuka yuko vibaya. Lakini mpaka ndo limepatikana hilo, unasema ni handsome langu. Unasema sweet wangu. Mungu amenipa li mwanaume limeenda hewani. Lilienda hivi hivi. Kuna mama amekomaa nalo. Kuna mama ameshughulika nalo. Kuna mama amelifanya liko hivyo lilivyo. Ndio maana mpaka leo unasema Mungu amenipa mume. Kwa hiyo tambua yule nyuki aliyekutengenezea huyo unamuita honey. Unamuita sweet. Nataka nikwambie alikomaa naye. Wakati mwingine huwa unauliza mume wangu, muda umepita, umetuma hela kwa mama? Barikiwe sana mama. Barikiwe. Kama una wakwe wakukumbuke. Haleluya. Saa nyingine huwa unauliza, mbona wanakuja wa mama peke yao? Saa nyingine huwa unauliza, mume wangu, muda umepita, sijakuona kama umemtumia mama hela. Sijakuona tukileta nguo za mama. Sijaona ukifanya vitu kwa mama. Huyo ndio amekufanya mimi nikupate. Alafu ngoja nikwambie siri. Unajua kinachotokea ni nini? Unapomhudumia mama mkwe unapanda. Utakuja na wewe kuvuna kwa watoto wako. Na wewe watakukumbuka. Kuna wengine hapa mna watoto. Unasema katoto kabaili. Hapana, unavuna matunda ya ubaili wako ulioufanya kwa mama mkwe. Tumewahi kuona watu mnajifungua kwa tabu. Ukienda tundu matoa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Mungu anaamua uone uchungu ulivyo, ndivyo na mama yako naye alivyopata tabu. Sasa kama umkumbuki uanzie pale. Mnanisikia wa mama? Nyie mlioolewa nyie. Unamkumbuka mama mkwe? Mara ya mwisho kumtumia vitenge wa lini? Sio tu unamletea migauni ambayo wewe imekushinda. Ndio unamkusanyia mama mkwe amekuwa dampo. Umbo lenyewe mko tofauti. Wewe mnene, yeye mwembamba, au yeye mnene, wewe mwembamba, wewe mfupi, yeye mrefu. Hasa unamletea hiyo migauni, akivaa anaonekana kama mdoli. Peleka tunguo twa maana. Haleluya. Saa nyingine mwambie mama tunakutumia nauli uje.
Unakashika mkono kama vile kambuzi unakapeleka kuchinja, maana kanaogopa magari, kana twende huku, unakavusha, naingia kwenye duka, mama gauni gani hapa? Hey, nayajua mimi, nayajua. Chagua. Unamchagulia ka saizi kake na nini, akirudi nyumbani kijiji kizima wanajua nilikuwa kwa mwanangu. Kuzaa raha, mwanangu alichagua mwanamke wa kweli. Sasa wakati mwingine unasema kwa kweli mama mko anipendi, ananipiga vita. Hapana, wakati mwingine ni ubaili. Umekuwa kabaili, umesahau na mume wako alitoka wapi. Mama mmoja alipoona mume wake amempa kitu mama yake, akasema katoka na tusi ambalo hata alisameheki. Akasema kwa hiyo sasa una mitara siku hizi. Na mitara? Unamaanisha nini? Si wanawake tuko wengi. Na nani? Yaani mama yangu unamfananisha kama mke? Kumhudumia mama yangu, wewe unajua miezi niliyokaa kwenye tumbo lako. Unajua nilivyopiga Pepsi na vichwa na nini alikuwa halali. Unajua nilivyokuwa na munyonya mpaka na nini inakuwa kama chapati. Unajua ulikuwepo. Huyu mama amepata tabu mno. Kumtunza mama ni wajibu. Amen. Sasa wakati mwingine wa mama tusaidieni. Sisi wanaume tuna akili zetu za ajabu, Mungu anazijua. Ukishaoa unahama nyumbani kabisa. Unahamia kwa wapi? Hao ndio wakipiga simu. Mama, shikamoo. Kuna shida yoyote? Wakipiga wa nyumbani, takuwa hela tu hawa. Takuwa hela tu. Sisi wenyewe huku vyuma vimekaza. Wewe wasikilize kwanza. Wamekwambia wanaomba hela. Kosa nyingine mwenyewe mwe msaada wetu kwamba hey, shika adabu yako. Una wajibu namna gani wazazi wako? Mama kihitaji hiki, wewe uwe msaada wangu. Mimi nikihamia kwako na wewe hamia kwangu sasa. Ili kule waseme tumepata na huku waseme tumepata. Haleluya. Hebu mwangalie mama uliyekaa naye. Dalili zinakuonyeshaje? Kwa kumwangalia tu sura, anakumbuka wakwe zake kweli au anakazana tu honey, sweetie, my carpet, my jojo. Ndio maana kuna watu hawapendagi mafundisho yangu. Unajua kwa nini? Wanasema huyu bwana anafukunua vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo wengine hata hawasemi. Mimi nimekwambia mambo makubwa yote na waachia wahubiri wakubwa. Makubwa yote na waachia kina kaka zangu Makasege ndo waseme lango, mzaliwa wa kwanza, ndoto, ukiota nyoka uone nini. Mimi nataka nitafute nyoka mtu. Mimi natafuta wale ambao wanaleta shida. Kwa ukitaka mambo ya ndani ya kiroho sana, Tanganyika Packers. Lakini ukitaka mambo madogo madogo ambayo watu wanayasahau, tafuta Mungu alipo. Nafukunua. Kuna tu vitu ambacho hata vifungu kwenye Biblia havipo. Kama sasa hiyo umesoma wapi? Vya kwangu havisomeki. Yaani nasema yale madogo madogo ambayo watu wameyasahau, hata hawana mpango wa kuyahubiri. Ndio nasema hayo, na ndio maana hata Biblia imesema nikamatieni vimbweha vidogo vidogo vinavyoharibu nini? Mizabibu. Kwa kuna tu vitu tudogo tudogo ambacho watu wamejisahau. Ndio maana watu hawapendagi mafundisho yangu na mahubiri. Wanataka zile, maana nyie Dar es Salaam mnataka ile modern gospel. Tunaita modern gospel. Yaani ile pokea makontena kutoka chini. Hapa. Pokea zina. Pokea. Sasa wewe upokee makontena, hujawahi kuuza hata machungwa. Hujawahi kuuza hata mapapai. Unataka makontena.
Kuna wakati mwingine wanawapigisha gwaride mpaka nacheka.